Mama huyo ambaye vifaa vyake vya ndani zikiwemo nguo zimechukuliwa na kampuni ya udalali iliyopewa kazi ya kupiga mnada nyumba hiyo, amesema nyumba yake inataka kuuzwa na benki kutokana na mkopo wa zaidi ya shilingi milioni 200 ambao amedai kuwa ulichukuliwa na rafiki wa familia na kuweka dhamana ya nyumba hiyo.
Mahakamani. Kesi haijaisha. Mume wangu alimdhamini mtu kuchukua mkopo, kaka yake na huyu mwenye sumri mabasi. Akachukua mabasi mawili, akawa rehani ilikuwa mabasi mawili na nyumba mbili ziko Sumbawanga. Sasa baadaye yule mtu akashindwa, akalipa mkopo, baadaye akakwama. Kwa hiyo wakaanza kusema kwamba wanafilisi mali. Sisi tukawaambia filisini mali za mdaiwa, deni litakalobaki mtuambie, sisi tuko tayari. Anti hawataki mahakamani, hawaji. Wanachosema nyumba ni mali ya TIB. Umeona, tukamwambia nyumba itakuwa mali ya TIB. Sisi uwezo wa kulipa deni tunao, tupewe nafasi ya nini? Ya kulipa. Hawataki kutulipa. Kila siku wameshakuja kututoa, ni mara ya tatu. Wanaenda sasa kama za mtaa, wanawaambia kama mna barua ya mahakama, kwa sababu tunajua nyumba ina kesi, tupeni barua ya mahakama, sisi tuwaambie wananchi wetu watoke kwa usalama. Kwa sababu kwa tutoa nje mara mbili. Hii ni ya tatu wamekuja anti, unavyoona walikuja na fuso tatu na wanne wa Kinondoni. Wakaweka fuso pale nje, wakapakia kila kitu na magari yangu wamechukua mawili.
Baadhi ya majirani na ndugu wa mama huyo, mbali na kulani kitendo cha mama huyo kuachwa bila nguo baada ya vitu vyake kuchukuliwa, wameyaomba mashirika yanayoshughulika na haki za binadamu kumsaidia ili haki iweze kutendeka.
Huyu dada ni mwanamke, umeona? Kwa nini wasingekuja hawa kiwango security wanawake, umeona? Ndio wakalala naye wakaamka naye. Badala yake kinachoendelea, mimi nimefika hapa nimewakuta wanaume wamerandaranda, wengine wako huko na wengine wako hapa. Nikamuuliza kwani kuna nini? Kwa sababu mimi nilikuwa sijui kitu chochote. Wakaanza kunihadisia kumetokea hivi na hivi na hivi na hivi. Okay, huyu dada amekula, umeona? Hajala, umeona? Sasa anaishije, umeona? Tumeambiwa tusimpe chakula wala nini. Nikamwambia sasa akifa yeye mwache mpaka atakapokufa.
Hata hivyo, kampuni ya udalali ya Msama imesema haijakiuka taratibu zozote, kwani vibali vyote vya kuuza nyumba hiyo wanavyo, huku kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni Bwana Camillus Wambura akizungumza kwa njia ya simu amedai kuwa hatua zilizochukuliwa na jeshi hilo ni kutuma jeshi la uokoaji la zimamoto kwenda kumsaidia mama huyo.
Na kazi yetu imeenda vizuri tu. Tumekuja siku ya kwanza tukamtoa, siku ya pili tukatoa mali zake zote. Kilichofuatia hata mume wake pia ametoweka mpaka mida hii hajaonekana, ila ni yeye peke yake ndo analeta vurugu. Baada ya kumtoa na sisi tushajua tushamaliza kazi, tumefunga geti, kumbe kule nyuma kuna ukuta, ameweka ngazi, kapanda katumkia upande wa pili. Imefika jioni tukapata taarifa kwamba mtu huyu yuko ndani, kwa hiyo alirudi tena ndani.
Mama huyu ni siku ya tano yuko juu ya paa bila kula wala kunywa chochote, akipinga kuondolewa kwa nguvu ndani ya nyumba yake bila vibali vya mahakama. Kutoka eneo la Mbezi Tangi Bovu jijini Dar es Salaam, mimi Nufo Saro wa ITV.